Tukakubaliana kwa pamoja tuanzishe umoja huu, na kubwa kwanza tuwalenge wagonjwa ambao hawana uwezo. Umri wetu umeshapita kesho nyingi. Kila mtu kwenye umri wetu ana matatizo, lazima baada ya muda mchache lazima aende hospitali. Kwa hiyo tukagundua kuna wenzetu wengine ni wagonjwa. Katika umoja wetu, katika kuchangia, tukawakatia bima mabaharia wenzetu wazee, watu kama 25, tukawakatia kadi ya bima. Kwa hiyo umoja huu umefika mahali watu wakafurahi, tukatengeneza umoja. Sasa tukasema sasa tutafute uwe umoja ambao sasa unaotambulika serikali, tusajili. Tukatengeneza katiba, constitution, tasimu ya katiba ikapitishwa, tukafata process zote, tukalipia.
Jumuiya sasa hivi tumeshapata cheti hichi cha usajili. Kwanza tutakuwa na kadi za wanachama, alafu pili, jumuiya sisi tutakuwa washauri katika mambo ya bahari na ubaharia, kwamba serikali kuhusiana na mambo ya bandari na mambo ya ubaharia sisi tutakuwa washauri, na pia jumuiya inashirikiana kikamilifu na kampuni ya inaitwa Kisela. Imepewa leseni ya kuwatafutia kazi mabaharia nje ya nchi.
Jina langu mimi ni Saidi Mzee au Disco au Baba Kipela Kapitanyo. Sio kama kapitanyo, mimi katika meli niko kapitanyo, no. Lakini duty yangu mara nyingi nilikuwa nafanya kazi na kapteni. Mimi ni AB. Ni baharia na ubaharia, sio kama kazi ngumu. Sio kama kazi ngumu. Kuona kazi ngumu kama vile bahari kuchafuka. Bahari kuchafuka. Na wakati ule tunapata sisi meli kwa mara nyingi hatukwenda sana shule. Lakini sasa hivi vijana inabidi waende shule. Vijana waende shule. Ukienda shule kazi ya meli inakuwa haina matatizo kwao. Inakuwa ni rahisi sana kuliko tulivyofanya sisi.